Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Hamis Kigwangala, kwenye utoaji wa tuzo za Our Fest ambazo mwanadada Monalisa ameweza kuthubutu na kuziandaa. Tungependa kufahamu nini ambacho kimemsukuma pia Mheshimiwa Waziri kuweza kufika siku hii ya leo hapa kuweza kuhudhuria hili tukio.
Mimi kama kiongozi wa serikali nimepewa mwaliko na waandaaji wa shughuli hii kuja kushiriki kama mgeni rasmi kwenye kutoa tuzo, na ni heshima kubwa kwangu, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mimi ni supporter mkubwa wa kazi za vijana, kazi za sanaa, nikiamini kwamba ni sekta ambayo pia inatoa ajira kwa vijana ambazo wanazihitaji sana. Kwa hivyo kwangu mimi hii ni kazi kama kazi nyingine za kiongozi wa serikali. Kwa hivyo msukumo mkubwa nilionao ni huo, na lengo langu kufika hapa ni kuonyesha kwamba serikali ina support jitihada ambazo zinafanywa na sekta binafsi, ikiwemo hii sekta ya burudani.
Tumeona ambaye ameweza kuandaa au kuwa na tamasha hili ni mwanamke pia, unaipa picture gani hiyo kwa Tanzania? Imeonekana sio mara nyingi sana matukio kama haya kutokea ambayo wameandaa wanawake kutokana na zile masuala ya jenda na nini.
Kwanza nampongeza sana kwa kazi nzuri aliyofanya, kwanza kwa ubunifu wa shughuli yenyewe, lakini pia najua kuorganize kitu mpaka kikapendeza namna hii sio kitu kirahisi, ni jambo gumu, wamefanya kazi kubwa. Kwa hivyo ninawatia moyo waendelee kufanya hivyo kwa lengo la kutoa changamoto kwa wasanii, kuwafanya wafanye vizuri zaidi huko mbele, kwa sababu kila mtu anapenda kutuzwa. Kwa hivyo mkishindanishwa, mwaka huu unaweza ukakosa, mwakani ukapata. Kwa hivyo inawafanya watulie, wajitathmini, wajiongeze, wafanye vizuri zaidi mwaka unaofuata kuliko mwaka uliopita. Kwa hivyo ni kitu kizuri, ninawapongeza kwa ubunifu waliofanya.
Kama wizara, kipindi ambacho ulikuwa ukiingia kwenye wizara hii ya Maliasili na Utalii, uliweza kusema au kupendekeza kwamba utawatumia pia wasanii kama moja ya kitu ambacho kama mabalozi kuweza kutangaza na nini, kama wana michezo na vitu vingine, kwa sababu tuliona watu kama kina Beckham wameweza kuvutiwa na kuja huku kuweza kutalii. So far umefikia wapi kwenye hilo? Kwa sababu pia hapa karibuni tumeona wakipigiwa kelele hawapati ubalozi, uambassador, vitu kama hivyo, na wanaangaliwa watu fulani fulani kama ambavyo jana imetrend ile.
Hapana, kwanza tumeteua mabalozi kadhaa. Nafikiri sasa hivi tumefikisha mabalozi takribani 15, ambapo hii ni awamu ya kwanza, pengine wengine tutateua tena mwakani, lakini tunataka tuone kwanza hawa 15 ambao tumewateua kama icons kwenye subsector mbalimbali za burudani na michezo. Tumeona kwamba tufanye nao kazi hawa kwanza, tuone kuna tija gani ambayo tunaipata. Maana sio tu kutangaza, haiishii tu kutangaza, lakini pia inabidi tufanye nao kazi, tuwatume majukumu, tuwaone wanavyojitoa. Lakini pia mwakani tutafanya tena tathmini nyingine, tutateua wengine ili kuja kuungana na hawa kwa pamoja kuitangaza nchi yetu na vivutio vyake.
Liweke sawa hili, wewe ni mmoja pia watu ambao ulitoka kwenye mtandao kuweza kutetea ambacho kilitokea. Msanii afanye nini ili kuchaguliwa kuwa balozi kwenye sekta yako ambayo upo? Labda hivyo ukiweka vigezo, labda inaweza ikawa ni njia rahisi ya kusaidia pia watu wasije wakasema tu mnawapromote watu fulani fulani na vitu vingine.
Sisi hatupromote mtu, actually sisi tunawatumia watu ambao tayari walishajipromote wao wenyewe, icons, watu mashuhuri. Na hawa watu mashuhuri sisi tunaamini wana influence fulani kwenye jamii, wana ushawishi fulani kwenye jamii. Kwa hivyo sisi tunateua mtu kwa kuangalia umaarufu wake, umashuhuri wake, uwezo wake wa kuinfluence, maadili alionayo, lakini pia mchango wake kwa nchi, utayari wake. Tunaangalia vitu vingi. Tunaona maana pia unaweza ukamteua mtu alafu akaleta nyodo, hataki kushiriki kutangaza nchi yake. Kwa hivyo, kwa sababu sio kazi ambayo tunasema tunawalipa, ni kazi ya ubalozi wa hiari. Mtu awe na hiari, awe na utayari wa kushiriki kufanya kazi yenyewe, ndicho tunachokifanya. Kwa hivyo kwa kweli tunaangalia vigezo vingi vikiwemo hivyo kwamba mtu tutakayemteua basi tu tunamuona na yeye kwanza anapenda kufanya kazi za serikali, anapenda kufanya kazi za nchi, lakini pia anaweza akaifanya kazi hiyo kwa kiwango ambacho kitaleta tija kwenye kuitangaza nchi yetu. Kwamba kwa mfano kama ni kwenye social media ana followers wengi. Kwa hivyo mtu kama ana followers wengi, manake akitangaza neno Tanzania, manake watu wengi wanaona. Akitangaza kwa mfano neno Ruaha ama Selous ama Mikumi, automatically Watanzania wengi wataona, lakini pia na watu wanaomfollow nje ya nchi wataona. Na hiyo ndio tija tunayoitaka, kwamba Kila wakati neno Tanzania litokee kwenye mitandao ya kijamii, neno labda Serengeti, neno Ruaha, neno Mikumi, neno Selous yatokee kwenye mitandao ya kijamii. This is what we are looking at. Sio tu tunateua tu mtu kwa sababu ya kumridhisha, hapana, tunaangalia potentiality yake na tija anayoweza kuleta kwenye sekta ya utalii.